Tunamuona Ramadhan Chombo Redondo. Nini tathmini yako? Unauonaje uwezo wa Chombo Redondo na pengine anastahiki kuwamo kwenye kikosi hichi cha timu ya taifa na anaweza kuwa na msaada gani kwa timu ya taifa?
Angekuwa mchezaji junior ambaye hajulikani, pengine ndio labda ungeweza kuiuliza swali, lakini unamuulizia Chombo Redondo ni mchezaji ambaye senior, ana experience ya kucheza timu kubwa, ana experience ya kucheza mechi za kimataifa, na hata ukiangalia biashara pale ambapo yeye amekuwa na mchango mkubwa, sio katika mechi za ndani, hata katika mechi za kimataifa, ni miongoni mwa wachezaji ambao ndio huwa wanaamua matokeo, ndio wanaamua aina ya mpira ambao biashara icheze. Kwa hiyo kwa mwalimu Kim Poulsen kumchagua Ramadhan Chombo Redondo katika kikosi cha timu ya taifa katika mechi hizi mbili ambazo zinakuja dhidi ya Kongo na Madagascar, hapana shaka ni kitu ambacho wala hakina maswali mengi, kwa sababu Ramadhan Chombo Redondo ni mchezaji mzoefu na ni mchezaji ambaye ameshathibitika kuwa na ubora. Kwa hiyo angekuwa kijana labda ambaye ni inexperienced player, hapo ndio tungeweza kusema labda mwalimu anamboost, lakini kumchagua Ramadhan Chombo Redondo katika timu ya taifa, hapana shaka mwalimu amejikita kwenye result oriented play game, kwa sababu mechi inayokuja dhidi ya DR Congo hiyo tarehe 11 ni mechi ambayo itakuwa ni do or die, kwa sababu Congo wao ni lazima washinde na sisi ni lazima tushinde ili tuwe na ushindani wa kuweza kupata nafasi ya kuongoza kundi J. Kwa hiyo mwalimu Kim Poulsen atakuwa amejikita kwenye eneo la uzoefu, composure, utulivu, unao wa mpira, maamuzi sahihi. Kwa hiyo kwa sababu mechi hiyo ni mechi ambazo huwa mara nyingi wanaita high profile games, ni mechi ambazo huwa unaweza ukapata nafasi moja, usipoitumia maana yake ni kwamba haipatikani nafasi nyingine tena. Kwa hiyo mara nyingi mechi kama hizo huwa zinahitaji wachezaji wazoefu. Nafikiri ndio kitu ambacho mwalimu Kim Poulsen amekizingatia kwenye kumuongeza Ramadhan Chombo Redondo.
Lakini tukisalia hapo kwa Ramadhan ni kwamba inaonekana umri unamtupa mkono, na kama taifa tunahitaji nguvu mpya, wachezaji ambao watakuwa na energy ya kutosha kutupatia matokeo. Anawezaje kutumika kwenye kikosi cha timu ya taifa na anatumika vipi ikiwa nafasi yake na vijana wadogo kama Faisal Salum, tunaye pia na kijana Dismas.
Dismas.
Anawezaje kutumika kwenye kikosi ikiwa tuna vijana ambao pengine wanaweza wakawa na chachu kubwa kwenye matokeo?
Sasa umri sio shida. Unajua aina ya mechi ambayo tunacheza ni kama vile mechi ya knockout. Mechi ya knockout huwaga anaita ni result oriented. Yaani inachotakiwa ni matokeo. Mtumie hata mzee mwenye miaka 70 kama anaweza kupa matokeo wala hakuna shida. Hata kama kuna kijana wa miaka 20 yuko pale anakaa benchi na muongeza mzee mwenye miaka 70 na kupa matokeo wala hakuna shida, kwa sababu ni mechi ambayo tunahitaji matokeo. Ni mechi ambayo Taifa Stars inatakiwa ishinde. Sasa malengo ni kushinda wala sio performance. Yaani katika mechi hiyo hata kama timu itamiliki mpira kwa asilimia 90, wapinzani wakamiliki mpira asilimia 20, lakini timu itakayoshinda, itakayofanikiwa kuweka mpira nyavuni kwa mujibu wa sheria na kuzuia goli moja, itakuwa imefanikiwa. Yaani kipimo cha mafanikio kwa mechi hiyo ni kuondoka na alama tatu, ndio kitu pekee. Kwa hiyo katika mechi za namna hiyo huwa haiangaliwi performance, haiangaliwi yani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kinachoangaliwa ni uwezo wa kuingiza mpira nyavuni na uwezo wa kuzuia mpinzani asiingize mpira nyavuni. Ndio kitu pekee ambacho huwa kinatofautisha na mechi nyingine. Ingekuwa labda tunacheza ligi au ingekuwa labda mechi ya under 20 au under 17, hapo ndio huwa mwalimu kidogo anajikita kwenye performance oriented game, lakini kwenye mechi kama hiyo hapana shaka kitu kikubwa kinachotakiwa ni matokeo. Kwa hiyo inapokuja matokeo, malengo huwa ni kuhakikisha mpira unakaa nyavuni na baada ya hapo unazuia. Kwa hiyo malengo huwa ndio yanapelekea aina ya mchezaji, umchague mchezaji gani ili aweze kutekeleza hayo malengo ambayo mwalimu anayo. Na kwa malengo ya mechi hiyo hapo hapana shaka ni matokeo na wala sio kitu kingine.
Naam, na kwa performance ya hivi karibuni kwa timu ya taifa ya Tanzania, unaiona wapi kwenye michezo inayofuata dhidi ya DR Congo pamoja na Madagascar? Karata yako unaitupa wapi?
Of course bado nafasi ipo, kwa sababu kama ambavyo tulio surprise wa Congo mechi ya kwanza tukaenda kutoa sare kwao, hawakuamini, na wao lazima watakuja wamelipuka, na ndio sababu umeona wameita wachezaji wote ambao wanacheza nje ya kina Yannick Bolasie, wamewaita wachezaji wengine wanacheza hadi Belgium nani wako wameita. Kwa hiyo yenyewe moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba hii mechi hapa itakuwa ni do or die. Kwa hiyo nikiangalia kwa commitment ya wachezaji, nikiangalia namna ambavyo mwalimu Kim Poulsen amewaandaa wachezaji kisaikolojia, naona ni mechi ambayo bado Taifa Stars Tanzania tuna nafasi ya kuweza kupata matokeo, na hasa ukizingatia kwamba tunacheza nyumbani na hamasa sasa hivi ni kubwa kwa wachezaji, lakini pia hata Watanzania wameanza kujenga imani kwamba kumbe inawezekana sisi tukaongoza kwenye kundi J. Unajua ndio hata kama tusifanikiwe.
Kwenda kwenye World Cup Qatar, lakini ile tu kuingia kwenye top 10 yatakuwa ni mafanikio makubwa kwa taifa, kwa sababu tunaweza tukavuka kwenye nafasi ambayo tulionayo kwenye CAF ranking, ambapo kwa miaka mingi tumekuwa kwenye 3 digits 134, 135, lakini kama tukiingia kwenye top 10 upo uwezekano tukashuka kwenye 99 kushuka chini, ambayo itakuwa ni rekodi. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kwa motivation ambayo iliyopo kwa vijana, hapana shaka bado naona tunayo nafasi kubwa, na hasa kuzingatia mechi yenyewe tunacheza katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa.